Majina ya watu ambao wanasadikiwa kufunikwa na kifusi ni Kulwa Joseph Maugija, umri miaka 27, Karo Sukuma Paulo, miaka 23. Kama unavyoona hapa, jitihada za uokoaji zinaendelea. Katika hatua za awali, mafundi wanaohusika na ujenzi wa hii migodi ya wachimbaji wadogo wadogo ndio wanaendelea na zoezi ambalo wanajaribu kujenga eneo ambalo limeanguka ndani kwa ndani ili waweze kupata mwanya sasa na usalama wa kuondoa kifusi pale katikati, waweze kupata njia ya kuwafikia hawa watu wanaosadikiwa kuwa wamefukiwa huko chini. Zipo jitihada zingine zinazofanyika, bado kuna mitambo itaongezeka inakuja. Tumepata kutoka kwa majirani zetu GGM wanaleta mitambo mingine. Kwa hiyo tunasubiri hizi kama hatua za awali, tuone kama zitazaa matunda. Endapo hazitozaa matunda, basi njia zingine mbadala zitatumika. Inasadikiwa kulikuwa na watu watano, watatu ambao waliwahi kutoka mapema kabla ya kifusi kuporomoka ndio wametoa taarifa, na ndio maana tunasema inasadikiwa kwamba kuna watu wawili ndani, maana wao kwa taarifa tulizopata kutoka kupitia kwao ni kwamba walikuwemo watano.
Tulikuwa watu watano, madilila na blaster walikuwa watatu jumla, operator mmoja, mimi nilikuwa stendi kwa ajili ya kuwasilisha sauti juu. Baada ya hapo, walipomaliza kuchoronga wale madilila, walipanda eneo langu. Walipopanda eneo langu wakawa wanamsubiri mwenzao. Yule mwenzao alikuwa na tega bado. Operator alikuwa anapandisha pampu kwa ajili ya kulipua. Au wajuu au madilila wengine wakawa wameona hivyo, nikapanda na wenyewe wakapanda, lakini operator na yule mwenzao aliyekuwa blaster wakawa wamekufa na tatizo huko huko.